Kolo, najua hatu useme umekaa kwa nyumba ushinde kwa nyumba. Kama ni siku yako, ni siku yako Kolo. Huwezi pinga, huwezi prevent.
Lakini unajua hata tukiangalia Shalkido pia unaona before hii incident ifanyike, unajua jamaa alikuwa club, alikuwa ameenda kuperform. Na niko sure ile pale ni kama alikuwa amestua hadi kichwa kiasi.
Yeah, walikuwa club, yeah.
Alikuwa amestua kichwa. Yaani ukiangalia kijana mwenyewe hiyo Masaki akiwa mafuta kwa nduthi.
Mafuta.
Boys alikuwa amechoka. Alikuwa ametoka show. Lakini unajua inasemekanaga beggars cannot be choosers. Wewe niambia umetoka show. Na ni saa 10 tena bado uchukue nduthi hiyo saa 10 na hiyo baridi ya usiku ndio tena maeria. Na hiyo uchovu yote yenye ulikuwa nayo mchana mzima. So kijana alikuwa overworked sana, alikuwa anajituma sana sana ile extra extra mile.
Akiangalia ma situation yako.
Akaangalia situation yako. Lakini pia hapo tuna goes back kidogo pia kwa mtu kama Oga Obina. Ni sawa ule kumsaidia, lakini kungekuwa na means zingine za kufikisha kijana home. Unajua hivyo? Yeah.
Lakini simuona wasee pale comment section wanasema wangebeba huyo jamaa kwa gari.
Wangebu jamaa kwa gari.
Okay, wangembebaje na gari ilikuwa imejaa? Pia unajua ile nduthi haiwezi kaa kwa boot. Wewe senye unasaidiaga ukijua wenyewe umeokolea msee, eh.
Umekulia msee.
Lakini sasa ujuagi kumbe Mungu anakuwa amepanga vitu zake pale hivyo. So umeona hata sasa watu wamekewa kina Oga Obina, Erick Omondi wamekewa lawama sana.
Yeah, nimeona hapo internet ma comments zimekuwa mingi sana ati oi Oga Obina ametoa kafara Shalkido nini. Unajua Kolo, the moment unasaidianga mtu we unapost vida pale internet nini online TikTok vitu kama hizo, we juanga lazima kuwe na negative na positive, na mostly negative ndio zikuanga most.
Comments. Yeah. Kweli.
So ukikuwa mnyonge nini, hauwezi succeed kwa life. So me I think ma comments zilikuwa mingi, watu wanasema ati mbona hakumbeba kwa gari nini.
Unajua haters nao wataendelea kuhate kila siku. Hata hao wenye wanapiga mdomo mtandao Twitter. Zenye Shalkido ya kutaka usaidizi walikuwanga wapi?
Walikuwa wapi?
Yeah.
Unaona pia.
Na ndio maana naona hata Bahati pale amekam
Ni
The likes of Bahati.
naona Bahati pia pale amecome through akapost ile ufala aliandika pale conversation yake.
conversation yake.
Au ndio sasa kina Bahati wengine pia. Enzi huyu jamaa kutaka collab na wewe.
Ulikuwa wapi?
Ulikuwa wapi?
Yo, what's up guys, ni aje? Kolo hapa hivi Creative Television imerudi na show ingine moto bado. Si tunakuaga hapa hivi kuwa teach, bado kuwapeleka na rada vitu zinafanyika na bado kuwachanua, si ndio? Ya so tuko na Pinches hapa hivi manzee amekawia kuja show, tueleze movement zake zimekuwa gani na leo amepatikana.
Au sio?
Ya man, ni aje?
Yeah, what's up my people? Kama kawaida ni Pinches za Sapa. It's been a while since nikuje show, lakini hajatuzuia kuja show. Shughuli zimekuwa kuwa mingi. Unajua hapa Kenya, ukikaa Kenya lazima utafutie kaso.
True that.
Papo mkujitafutia wewe na familia yako. Kuna kasongo pia anataka zake pia, lazima mchote zake pia. So shughuli zimekuwa ni mingi, lakini nimekuwa nikifanya fanya follow up. Injili lazima iendelee.
Injili manzee, unajua kuna siku tumepiga hapa show manzee tukiwa na Kim.
Injili lazima isonge.
Kidogo all of a sudden marisasi hapo hivyo nyuma hata karibu to dead mzee.
Niliona clip by the way. Lakini hope mlikuwa sawa. Unajua hapa mtaani nakwambia kila siku ukiamka na ukilala na unashukuru Mungu. You never know what might happen.
Kweli.
So kila siku tunakasaja mbele, au sio?
Yeah man.
Alafu tuko na Kim hapa hivi acha pia ndio tupige intro pia ndio tujue kutakuwa, au sio?
True that.
Yeah man, it's your boy Kim siku zote, Creative Television. It's a new day, new episode hapo Creative Television. Tunashukuru Saja sana. Yaani ametupia nguvu ya kukam kwa
Ya kukam na ndo bado tunaombaga watu support hivyo hivyo, si ndio?
Yeah man, yeah man.
Na wenye wana watch video manze, make sure umesubscribe, najua labda ulikuwa umesahau. Subscribe ndo tukipost video yote manze, notification bell na kujia, si ndio? Ya so Pinches manze, vitu zimekuwa zikiendelea bana. Mimi nilishanga juzi kumbe ng'ang'a manze, kumbe na kulu hapa Kenya.
Juzi nimeona clip fulani ilikuwa hao watu wetu wa Luoland. For the first time Luoland tumeona vitu ajabu ajabu. Na vitu kama hizo tumekuja tumezoea wale watu wetu mashemeji wetu.
Wa China.
Ndio tunahoga hizo madrama mingi. Lakini for the first time tumeona Luoland pia wameanza kulezi mabonga huu na manini hizi mang'ang'a hizi.
Na nimeona watu wanaisifu ni tamu.
Ina slap mbaya. Si unajua sasa imesemekana ni tamu hadi kushinda kuku. Na pia wameverify. Si unajua sasa kwetu Inasemekananga kitu yenye mzee ameona akiwa chini. Hata kijana ukiwa juu ya mtu huwezi ona.
Wewe huwezi ona ukiwa juu ya miti. True.
Sasa kama wazee wameverify kitu ni tamu, mimi nani nipingane nao?
Lakini imekuwa cheap. Unajua kitu naona nikaa itapiga kuku kompe.
Nikienda pia huku kompe.
Juu unaona ukiwa na sombili yako safi pale hivyo unaweza ingia orosho na uikule.
Uchambue au sio? Lakini si unajua kila siku unajua hata hapa mtaani hatujuangi kitu yenye tunakulanga, unajua hivyo.
Yeah man.
Unaweza kuwa unakula food lakini sio food unakulaga.
Kweli.
Unaweza kuwa labda unaekewa mtura kumbe ni mtura ya paka.
True.
Ama unaamba unakula kuku kumbe hata si kuku, kumbe ni zile tu bot nini tunaonanga pale kwa dumping site pale mabonga au pale.
Mabonga huu.
So mtaani hatujui kitu tunakulaga mtaani.
Kweli. Yeah man. So wewe uliona kweli?
Mimi niliona hiyo clip lakini Kolo inaweza kuwa cheap kununua food lakini itakuwa expensive sana ukienda pale usi ukijitibu.
Kujitibu.
So mimi kaenda zambia wasee, jueni kenye mnakula. Ya
Lakini simuona wase wengi, kuna jamaa pale hivyo walikuwa wanahojiwa na msee wa Citizen. Jamaa alikuwa anasema ameshaikulaga for long na hajaiona effect yoyote.
Ako na experience. Ni sawa, oh, aya shaikula lakini Kolo mimi na hapo kusema ya ukweli, watu wanafaa wajue kenye wanadishi. Juu vitu kama hizo ndio uletanga maugonjwa, unashangaa mtu ako na ugonjwa mwingine hata ijulikani.
True.
Kama ile watu wengine sijui kulanga monkey, wanakuwa wanasema ndio ndio ililetanga hizi
Wale wa Hadzabe tribe.
inaleta sijui marashes vitu kama hizo kwa mwili. Sasa hiyo unajua hiyo pia ni side effect, iko na challenge nyingine tena.
Inachangia.
Ni challenges. Unajua kula vitu kama hizo wild animals hazikuwangi mzuri juu jui hii inakulanga chakula gani, unajua hivyo.
Hazikuwa true, kweli.
Unajua hizi kama kuku tunajua inakulaga at least vitu chakula za kawaida kawaida. Zinakula hizi ma earthworms, hizi chakula za mahindi. So unajua hizo ma wanyama wild animals unajua zinakulaga nini.
Kweli.
Unajua sasa ukienda pale unasema unataka kuikula na hujui imekula nini at the same time pia inakuwa tena inaweza kuwa tena ni food poisoning pia.
Kweli.
Inaweza kuletea shida kwa tumbo. So ukikula kitu hapo lazima ukuwe careful. Hata mimi naangalia nakula hadi hizi ma buffalo sijui mahipo, unapata jamaa hadi mamamba pia watu hukula.
Unafai kuwa mahipo.
Lakini mamba inanga verify na haga sawa.
Aya, mamba iko verified kukulwa.
Mamba kwa verified kukula, unajua hivyo?
Na sasa unajua ni mnyama hata inakula mtu msee.
Bana.
Nyama yake inasikianga uslap mbaya.
Mimi siwezi kula hiyo.
Hadi kuna watu wameona wamekula kula mamba kwa show, tupatia comment pale hivyo utajua kutakuwa. Watu wamekula kula mamba, watu kuna experience pia hapa nje.
Yeah. Yeah.
Au sio?
Kitu iko ni manze, kenye unakula unafai kuwa keen na, si ndio?
Unafaa kuwa very careful.
Mtu hafai kuwa anajenga do na wewe ati wewe unakula kuku kumbe unakula kitu kingine yenye haifai.
Lakini Kolo ndo ifike hapo msee na watu wanakula hiyo stuff ama mtu anauza hiyo, unaweza jua nini imelead hiyo kufanyika.
The main thing yenye imelead hiyo stuff ni watu pia wanajua wataki kutoa do. Alafu kuna shortage. Unapata kuna msee anauza kuku, si ndio? Kesho akienda anaambiwa kuku bei imepanda. Si ndio?
Yeah.
Ama mali anatoaga hizo kuku kuna shortage. Demand iko juu. Sasa unajua lazima atatafuta connection aende pale aambie ni aje leo kuku, akienda pale aambiwe ni aje leo kuku hatuna, lakini kuna nyama ingine inakaa
Juu yeye pia hawezi funga biz.
Na
kuku. Jue pia akifikiria pale hivyo akirudi base manze kutulia ati juu hana nyama.
Na wewe
Itabidi kitu amechukua.
Yeah man, yeah man.
I think inafanyika hata hapa Kenya ni njaa. Watu wako njaa na pia watu wafiki bei, unajua hivyo.
Watu wafiki bei.
Watu wanafaa kufika tu bei. Kama tuzizi siku hizi natembea mtaani na ati kuna KFC mtaani. Kuna watu tunaka KFC. Ziko mtaani mingi.
Alafu unajua kitu huwa inanishangaza ni ukitembea kwa streets utapata kuna madha anauza vichwa, ukienda kwingine kuna mwenye anauza mguu, hujaipata msetu anauza full.
Anauza mguu. Anauza full.
Ushaiona hizo vitu kweli?
Wanakuwaga wengi mtaani.
Na siku hizi zimepikwa, zimesukwa hadi zimemwagiliwa vitu kaa unga hivi.
Unga food color hivi na metameta. Lakini unajua sasa nikwambia, unaona hapa gate watu wanaishi kulingana na mfuko wako. Unajua hivyo. Kuja kama ufiki bei itabidi tu na vitu kama hizo. Lakini watu wanasikia fiti na watu wanaishi West hapa hill huko. Sisi watu wa Eastland utabidi huko kule tu upate venye iko. Lakini moja the good thing about hizo food ni ati wewe ukikula hizi kusumbua.
Ni kweli.
Lakini kuna mtu akikula hizo vitu moja zinamsumbua vibaya sana.
Zitamsumbua mbaya.
So ni sajana na ametulinda siku zote. Au sio?
Yeah man. So tunashukuru sana manze. Kim, kuna kitu ulikuwa unadai kutuonyesha hapo hivi.
Yeah man, Kolo, mi I think sasa Kenya tunafaa sasa kila mtu ahame arudi kwao. I think sisi wote turudi tu kwetu. Tuuze land, kila mtu apewe share yake aende kwao. Imagine msee Anaitwaje mzai fulani aenda hapo police station, anachukua hizi ma nini, hizi ma Land Cruiser za sanse hizi.
Hizi za patrol.
Za patrol. Jamaa anaenda nao, anapiga maraundi, anapiga malap malap, alafu kiasi anairudisha. Jamaa anashikwa, anaulizwa ati rada ni gani? Unasikia anasemaje? Ati hii ni mali ya serikali, tunalipia ushuru. So, yeye haoni ako na rights ya kuitumia.
So kona freedom ya kuitumia.
I think sasa hii kule tunafanyika ni hiyo right.
Unajua
Watu wako na hiyo freedom sana. Hapa Kenya unaweza tembea, move along. Yaani usiambiwe kitu.
Kweli.
Yaani usikii shit, utaki kuamba shit. Yaani wewe unataka tu kwa tu free, unafanya kitu fulani unaona kama ni kawaida tu. Hadi imefika mapanyadi tunadhero masanse.
Manze.
Juu mtu atachukua Land Cruiser apige no patrol. Atembee nao mtaani mchana ama usiku.
Ni picha mbaya. Ni picha mbaya. Alafu unajua kuna kaheshima tu fulani siku hizi hakuna kati ya wananchi na mapolisi, si ndio?
Ni picha mbaya manze. Totally. Na maskari.
Juu unapata kuna kuagana pale hivyo, ukienda police station tunaambiwa utumishi kwa wote. Sasa juu imeandikwa hivyo ifai kuwa unachukua mali ya serikali sasa ati wewe juu ni ya utumishi kwa wote, sasa unachukua unaenda kuitumia. Ziko na rules mjamaa.
Ziko na sheria zao pia.
Juu ukipatikana na kitu kama hiyo hujakuwa authorized kuitumia, si ndio?
Hiyo ni ngori.
Yeah, so unakuwa tu rada manze. Unajua vitu kaa hizo ndo zinafanyaga watu wengi pia wako jela juu jamaa alifanya kitu kufurahisha mbogi, si ndio?
Kufurahisha mbogi. Si unajua hiyo unajua inaenda hand to hand na pia kupatikana nguo ya sanse.
Mjamaa.
Sasa ukishikwa na nguo ya serikali umevaa, unatembea nao pale mtaani unashikwa juu unajifanya karao.
Manze ni noma. Kweli.
So mali ya karao inafaa kuwa ya karao. Hata kila mtu aangalie boundary yake pia.
Kweli.
Usichukue ati mali ya serikali juu utumishi kwa wote, ati sasa wewe uweze ambiwa kitu. Hiyo ni ngori pale ukienda pale kotini juu hapo inakuwa ni kesi nyingine bigi sana.
Ni noma.
Juu utasemekana huyu maswali umeenda patrol na Land Cruiser.
Unaumiza wananchi.
Kuna watu wenye waliumia. Inasemekana wewe ndio uliwaumiza.
Kweli.
Sasa inakuwa ni ngori. So ukiwa hapo nje lazima ukuwe very careful.
Yeah man. True.
Au sio?
True, yeah man. Watu wako tu rada, si ndio? Yeah, so nchi imekuwa ikiendelea mjamaa, nchi nimeona tumeendelea ku lose lose entertainment nini, tume lose wasee. Bahati pia alitoa ngoma pale hivyo, unaona?
Comedians man.
Kuna vitu zimekuwa ziki happen hapo hivyo kaa huko Pinches. Yeah, so umekam kwa ile tulikuwa leo tulikuwa tupige topic ya huyu nani huyu mwenye alidedi huyu Shalkido.
Yeah. Shalkido.
Shalkido tumekuwa na show ingine hapa hivi back then, ile time alikuwa naomba usaidizi, tukabonga nini nini, kumbe Erick Omondi pia alikuwa ameona show, aka come through akasaidia kijana, but in the process kumbe kijana manze Mungu alikuwa amemwandikia ana dedi time fulani, unaona?
Alikuwa mwananga show pia.
Yeah, so sijui kama umeona hizo nini clip.
Niliona hiyo story. Hata mimi ilikuwa ni sad news manze. Mimi hata nilipigwa na mshtuko juu the moment niliona Messi, niliona pale wamepost kwa Nairobi Gossip alikuwa brain dead. Tena kukaa tena kidogo tena nikaona midedi.
Yeah, true.
So unajua ni ilikuwa mimi mwenyewe nilishtuka juu ukiangalia kijana Shalkido. Shalkido amepitia a lot sana.
Kweli.
Amepitia a lot after Sailors Gang, watu ku break up kuenda nini nini. Akuja tena kwa ground akasema yeye anataka usaidizi.
Yeah.
Hata usaidizi I think hajachukua hata 3 months.
Usaidizi manzeja, acha enjoy.
Hata jala sana. I think ni juzi tu alikuwa anataka usaidizi akapewa nduthi pale, akapewa show, akarudishwa tena kwa show. Tena tukaona tena kaza tena kuonekana tena kwa media. Labda tunaona all of a sudden pia tuna mededi.
Kuonekana kweli. But huyo jamaa hata kama alikuwa amesaidiwa nduthi, jamaa amepiga zido, si ndio?
Unajua pia unajua alipewa nduthi akingeka ameingia road pia.
Alipewa tu nduthi na akaingia rodi.
Ni shida. Unajua acha nikwambie, unaona vitu kama nduthi, gari zinataka vitu unazoea ili.
Yeah.
So unajua hakuna venye unaweza niambia sasa kuna driving license na umepiga kitu kama hata miaka 2 bila kuguza hiyo gari. Huwezi tu immediately unaweza shika gari na uanze kupiga kitu kama taxi nayo.
Na uingie rodi. Kweli.
Hauwezi. Inakuwa tena ni challenging. Boys kwanza angetulia tulia kwanza. Wacha kwanza ajifunze funze kwanza. Ageni kwanza ile moment alikuwa nayo kitambo. Ndio kuja ashike hii nduthi.
Lakini
Lakini moja pia tuzijua pia ni kifo. Kifo ya msee pia ni msajana amepanga. Unajua hivyo?
Lakini unajua Pinches hiyo pia ina fall under nini, inafundisha vijana wengi hapa hivi mtaani. Unajua boy pale hivyo unapataga boy amehangaika nini nini, pressure life. Alafu all of a sudden unapata boys anapata msee anamwambia ndio nduthi yangu utakuwa unaniendeshea uniletee dofla. Boy anaingia tu, anachukua nduthi anaingia road, but ajui kuna kuwaga na road safety, kuna vitu fulani rules zenye msee anafai kuwa anafuata, si ndio?
Alikuwa anafuata yeye.
So makosa huyu jamaa alifanya maybe ni huyu jamaa, mi niko sure huyu jamaa hata sikuwa, sidhani kama alikuwa na the right documents za kuendesha bike, si ndio? Juu the moment utaingia pale daro Piga piga shughuli nini nini upate license. Unaona? Na sidhani kama angepata accident.
Kolo, najua hatu useme umekaa kwa nyumba ushinde kwa nyumba. Kama ni siku yako, ni siku yako, Kolo. Huwezi pinga, huwezi prevent. Hakuna protection. Kama ni siku yako, ni Mungu ndiye anajua, Kolo. So hata kama umekaa kwa nyumba sijui nini, siku yako ikifika ni hivyo. So I think yeah, protection nayo ni kitu ya muhimu. Mtu before uchukue nduthi hapo unafaa kuwa na license, unajua nini nini vitu kama hizo.
Yeah.
Helmet unafaa kuwa umepiga hapo, hizi ma heavy jacket nini nini.
Umezipiga.
Yeah, safety ni muhimu sana kwa road. Lakini Kolo, I think venye umesema sijui bosi anakupea do nduthi nini. I think pia pressure sana.
Pressure ya life.
Maboi tuseme kuna mtu hii hapo mkejani, madha nini, mpoa. So unajua dosi pia anataka do, adai do fulani per day umpelekee.
Yeah. Yeah.
So I think wewe juu kazi pia iko less, unakimbiza masaa pia. So unapatanga pia hiyo maboi wanaendeshanga, unapata boy anaendesha nduthi anaendesha nduthi na speed ingine na ako mtaani, ndio afika haraka akuja achukue mjai mwingine. So unajua vitu kama hizo and I think leading kwa hizi ma accident, mtu ameumia, amevunjika, vitu kama hizo.
Lakini unajua hata tukiangalia Shalkido pia unaona before hii incident ifanyike, unajua jamaa alikuwa club, alikuwa ameenda kuperform. Na niko sure ile pale ni kama alikuwa amestua hadi kichwa kiasi.
Yeah, walikuwa club, yeah.
Alikuwa amestua kichwa. Jadi kuangalia kijana mwenyewe hiyo masaki akiwa mafuta kwa nduthi.
Mafuta.
Boys alikuwa amechoka. Alikuwa ametoka show. Lakini unajua inasemekanaga beggars cannot be choosers.
True.
Unajua hivyo. Unajua kuna ile masaki ifikaga kama uko desperate sana kwa life, life imekusukuma hadi mwisho. Yaani kitu yote nakujaga through unataka tu kupitaga tu nayo. So I think kijana alikuwa na overwork.
Ana over.
Juu ukiangalia yule kijana, wewe niambie umetoka show. Na ni saa 10 tena bado uchukue nduthi hiyo saa 10 na hiyo baridi ya usiku ndio tena maeria. Na hiyo uchovu yote yenye ulikuwa nayo mchana mzima. So kijana alikuwa overworked sana, alikuwa anajituma sana sana ile extra mile.
Akiangalia ma situation yako.
Akaangalia situation yako. Lakini pia hapo tuna goes back kidogo pia kwa mtu kama Oga Obina. Ni sawa ule kumsaidia. Lakini kungekuwa na means zingine za kufikisha kijana home. Unajua hivyo? Yeah.
Lakini simuona wasee pale comment section wanasema wangebeba jamaa kwa gari.
Wangebeba jamaa kwa gari.
Okay, wangembebaje na gari ilikuwa imejaa? Pia unajua ile nduthi haiwezi kaa kwa boot.
Lakini hakungekosa namna. Wewe niambie umetoka show saa 10, tena bado uchukue senke. Senke unajua wewe ndio kila kitu. Na huwezi doze. Wewe ndio body, wewe ndio kila kitu.
Lakini unajua Pinches, kitu mimi nilikuwa naona ina happen pale. Unajua hata Oga Obina, okay. Oga Obina Kenya aliona tu the best option yenye angefanyia jamaa ni kumwekea full tank. Na alikuwa anajua jamaa atafika. Hakuwa na mentality ya ati si ndio?
Na kitu kama hiyo.
Wewe sasa unasaidiaga ukijua wenyewe umeokolea msee.
Umeokolea msee.
Lakini sasa ujuage kumbe Mungu anakuwa amepanga vitu zake pale hivyo. So umeona hata sasa watu wamekewa kina Oga Obina, Erick Omondi wamekewa lawama sana.
Yeah, nimeona hapo internet ma comments zimekuwa mingi sana ati oi Oga Obina ametoa kafara Shalkido nini. Unajua Kolo, the moment unasaidianga mtu, we unapost vida pale internet nini online TikTok vitu kama hizo, we juanga lazima kuwe na negative na positive.
Comments
Na mostly negative ndio zikuanga most.
Kweli.
So ukikuwa mnyonge nini, hauwezi succeed kwa life. So me I think ma comments zilikuwa mingi. Watu wanasema ati mbona hakumbeba kwa gari nini vitu kama hizo. So lakini hapo kwa Obina amefanya kazi ya maana hapo, nayo ni kweli, hapo tunampongeza. Amesaidia hapo.
Unajua haters nao wataendelea kuhate kila siku. Hata hao wenye wanapiga mdomo mtandao Twitter. Zenye Shalkido ya kutaka usaidizi walikuanga wapi?
Walikuwa wapi?
Yeah.
Unaona pia.
Na ndio maana naona hata Bahati pale amekam.
Ni
The likes of Bahati.
Naona Bahati pia pale amecome through akapost ile ufala aliandika pale conversation yake.
Conversation yake.
Au ndio sasa kina Bahati wengine pia. Enzi huyu jamaa kutaka collab na wewe.
Ulikuwa wapi?
Ulikuwa wapi? Na alikuinbox akakutesa kwambia ni anataka usaidizi, hukumsaidia. Sasa ndio ameenda. Sasa tunataka kumsaidia kwa mededi.
Kweli.
Ni kitu yenye haiwezekani. So pale comment section watu wana comment pia. Hapo pia tunafaa kuangalia pia juu unaangalia mtu kama Shalkido alikuwa anataka usaidizi. Eric Omondi ndo alistep up na akamsaidia.
Kweli.
The same thing pia Oga Obina alistep up akasaidia. Unajua Eric Omondi ile team kwa sisi amekuwa akisaidia watu wengi from to time to time. Hata hawa Kenya wana comment sasa waki hate ndo the same same Kenyans wenye walikuwa ni Eric Omondi wakimtaka kwa hiyo video ya Shalkido wakamwambia wewe kuja usaidie boys anataka usaidizi, anataka usaidizi. Unaona?
Lakini unajua pia Eric Omondi hatuwezi mlaumu.
Hatuwezi Eric Omondi.
Juu watu wengi wamekuja comment section pale wanasema mbona tu waliona wamchagulie Nduthi. Ni yeye mwenyewe ndiye alichagua Nduthi, si ndio?
Yeye mwenye boys alichagua Nduthi.
Na Eric Omondi akakam. Kuna msee alikuwa kuna madam fulani alikuwa amepromise huo boys Nduthi.
Karen Nyamu.
Karen Nyamu, si ndio?
Yeah.
Akamwambia ende Nduthi Kiambu sijui nini before madam akuali, before Eric Omondi akakuja akaingilia na akampea Nduthi, si ndio?
Akampea Nduthi mpya.
But kenye naweza sema ni mafans manze mwachage kubonga ujinga saa zingine juu wewe mwenyewe ukiwekwa kwa hiyo situation ya kusaidia msee huwezi. Alafu wewe pale unaenda kuanza kuongea ujinga.
Hawezi. Unaweza kuhate. So ni shughuli yenye Wakenya nimeona. By the way, Wakenya kuna hiyo tabia by the way. Wakenya kuna tabia.
Yeah.
The moment I step up kwa shughuli ya mtu, hiyo masaa wabongei. Lakini mtu ashapata usaidizi anaanza kubongea.
Yeah.
Hata Liliona Kaluma pia juzi akisaidiwa. Walikuwa wanasema Oga Obina usijaribu kuita huyu kijana show. Ati juu kijana alikuwa anataka usaidizi wako lakini hukutokea. Unaona pia.
Yeah.
Unajua usaidizi pia ni kitu yenye mtu anajitolea yeye kiroho.
Kama venye nani Shalkido alishow up akaji nini hapo akajipost hapo internet ndo watu wakajua huyu jamaa anataka usaidie yetu.
Akajibonga. Anataka usaidizi.
Yeah.
Unajua sasa ndio pia ukubali kusaidiwa lazima ukuwe mtu unajidiscipline pia. Na pia lazima pia ukuwe mtu unajihumble unataka usaidizi.
Yeah.
Lakini kwa vitu zenye kina Eric Omondi amefanya from hizi decade zote na kina Oga Obina, hao jamaa wamefanya kitu ya maana sana.
Yeah, watu wamesaidia watu hapo mtaani.
Watu wamesaidia watu wengi sana.
Yeah.
Tukiangalia timu Sisi kwa Sisi from time to time imekuwa ikiokorea wasee wengi sana. So mimi siwezi hate mtu kama Eric Omondi juu ule ni true legend ule kwanza.
Yeah.
Ule ndani ya ubunge tunampatia.
Yeah.
Juu unapata watu wengi sahii hata ma MCA, ma MP, hata waheshimiwa wenyewe sahii hawatusaidii.
Yeah. By the way, sai naye hata by the way ma MCA hao utakuja tu kuwasikia watu wakiingia election ya next. Au saa hiyo ni watu wanataka usaidizi wa ushoingi hapo. Hivyo ndio inakuanga au ma MCA nini?
Hawashowingi hapo.
Story yao sijui radao ikuanga gani.
Au sahii wa show up.
Sasa mtu anataka kiti wanakuanga very eager kusaidia wasee, lakini the moment washapata hiyo kiti hawakea, hao wanashughulikanga tu na nini story zao nini vitu kama hizo.
Saidia wasee. Hawana shughuli.
Yeah.
Unajua sahii TikTok imekuwa sahii ni community. Na sahii vitu mingi sahii ukiangalia sahii TikTok sahii imekuwa ni community. Hata I think hata ma TikTokers wako wanasema watafungua hosi yao ya TikTok community ya maGen Z.
Ma Gen Z. Yeah.
Sasa kama wabunge wenye tulichagua kwa hapo ndio kusaidia wasee, inabidi basi ma TikTokers ndio basi wa kusaidia watu sasa.
Yeah, hadi nimeona wanataka kufungua hadi bank yao ya Gen Z, nimeona hapo hapo wanadai kufungua bank. Unasemaje Kolo hapo?
Hapo unaona ni idea fiti juu unaona vitu za Gen Z ni vitu zina run, unaona? Zina run juu ukiangalia hata sahii position za gava mingi unapata ni wazee ndio wamekaa pale, si ndio?
No sahii.
Na wazee unajua watu serve fiti. Utapata jamaa amepiga shughuli kidogo, ametulia, na akitulia unajua anasinzia juu ya uchovu. So tunataka Gen Z wakuja watujenge hospitali yenye at least manzee.
Ya uchovu.
Unajua hapa hivi nje kuna watu wamesoma fiti nani Pinches.
Watu wamesoma fiti sana.
Watu wamesoma fiti lakini wana shughuli. Alafu ni ma youth bado ni ma energetic, wanaweza fanya shughuli fiti.
Hawana shughuli.
So mi siwezi pinga hiyo shughuli ya hospitali ya majenzi juu shughuli itakuanga iko active mbaya, si ndio?
Active kila siku.
Yeah, so mi sina kitu yote ya kusema hapo, lakini kenye iko tu ni hiyo, si mi na prefer ijengwe.
Na tukiangalia hii story ya Shalkido, tukidugo hii story ya Shalkido, tunaona pia hata apart from Shalkido, one of the Celeste Gang members, kuna wengine pia walikuwa wanahangaika.
Yeah.
Unajua hivyo.
Yeah.
So I think say the music industry sasa hapa Kenya inaenda chini.
Kweli.
Sasa unajua sasa kwa ina group kikundi ni nini kifika mahali kila mtu ana Kila mtu anadai kupiga show kivyake. Sasa mjua pia kuna venye pia inaumiza watu wengine pia.
Kweli. Kweli.
Jo ukiangalia pia pale ile Sailors Gang, ukiangalia ile crew ilikuwa pale, kila mtu alikuwa na part yake ya kuimba. Na kila mtu alikuwa na ina unique way ya kuimba.
Ya kuimba.
So wote walikuwa wanahitaji wote venye wako hivyo.
Each another.
So juu pale hakuna mtu mwenye anasemekana ati ni mdeli kushinda mwingine. Juu angalia ile crew wote walikuwa the same. So mimi na blame sana wakina wenye walivunja sana hiyo group.
Lakini mi I think hapo watu, unajua the moment ushakuwa celeb hapa Kolo, mi I think watu hukuanga na ego. Yaani wewe kiburi, uko na kiburi jamaa, hakuna meza kuambia kitu.
Kuna ego kuwa
So ndio maana hizo magroup zuendanga zina collapse. Ndio ukiangalia Sauti Sol the same same thing.
Ilidunda.
Yeah. So mi naonanga hapo watu wakam chini. Wewe kama ndio maana napendanga mtu kama kina nani, huwa anaitwaje, huwa Gengeton huyu.
Mgano.
Meja, yeah, Meja, yeah.
Meja.
Meja unajua yeah.
King of Genge.
Huyo jamaa, yeah, anapiganga show na mtu yoyote. Wewe ukitaka collab na come through. Ya baguangi ati oh, huyu ndo anatoka chini, huyu ndo ana sijui anafanya nini. Ya baguangi. Sasa watu kama hao ndo tunataka kwa hii industry ya nini, ya music.
In short ni ukiwa msanii pale unafai kuwa na roho ya kusaidia, si ndio?
Yeah.
Ndio siku moja hata downfall yako manze watu wanaweza ingilia, si ndio?
Yeah.
Yeah, so Pinches, sijui unaweza ambia nini watu manze tukienda juu manager pale anatuambia time.
Mimi nazaambia wasanii hapo nje. So long as umeweza kuonekana kwa limelight, mtu kama Sai Toxic. Wasanii sio wamekuja wengi wengi. Wacha watu waendelee kuinuana. Sio kama Bahati ati mimi nilikutisha collabo na lakini ukushow up. Sasa after kusha dedi unataka pia collabo na mimi niko nimededi. Wacha isikuwe ni picha mbaya. Wacha kwa pale msanii kwa pale juu. Tuinue wasanii wengine wadogo wadogo. Watu wapo nje kwa desperate vibaya sana. Na hapa nje kuna wale wasanii wa kitambo wenye sasa hata maisha yao sasa haiko fiti sana.
True.
Tupata kwa huyu jamaa alikuwa msanii, alikuwa na hit, alikuja ka backslide, siku hizi haimbi, lakini unapata jamaa ameanestay kwa ameanestay kitu kama Kileleshwa.
True.
Hata kulipa rent na kwa tena ni hard. Tumeona sasa wasanii wengi wametoka kwa shule kwa nadu, sasa wanapiga DMJ siku hizi ukiangalia.
Manze jo.
So wasanii wanafaa kuinuana. Wacha ikuwe ni community kama TikTok sasa hivi, vile TikTok wanainuana sasa hivi. Kitu kidogo ifanyika, wacha tuinuaneni kama jamii, au sio?
True that. Yeah, so Kim.
Kwanza before niseme my last opinion hapo kwa nani, hapo kwa Bahati. On the other side of Bahati alisema, akiojiwa alisema ati hiyo story huyo jamaa Shalkido hiyo nini hakuwa imfikia, ile ali text manager wake, alikuwa ametext manager wake, sasa si yeye.
Haikuwa imefika.
So watu wasikuwe fast kujudge pia.
True.
Yeah, man.
Yeah, man.
So kwa hao maviewer wetu Creative Television, wageni, make sure umelike hapo, umesubscribe, umeshare, umecomment hapo. Comment kwanza ni muhimu sana. Na siku zote ma youth man, safety kwa road ni muhimu sana. Your life is very important.
True that.
Yeah.
Yeah, man. Kwa mayouth pale manze, kwa unajua unapiganga shughuli okada, nduthi yani.
Yeah.
Make sure manze unavaa the right thing ndio unaingia pale road, si ndio? Mi juzi nimeona hapa hivi msee manze ameingia kwa road manze na vest na anaendesha nduthi karibu speed ya 80.
Yeah, my helmet hapo. Bana.
So nilikuwa na imagine huyu jamaa kidunda msee, si yeye ndo body ya nduthi. Yeah, so wasee manze safety first manze, alafu bonga na bro. Yeah, youth for youth.
Yeah.
Siku moja ukikuja ku make it manze, rudi mtaa, chukua 1 2 3 maboy mabeste wako ulikuwa nao, toka nao.
Yeah.
Alafu kwa entertainment industry manze, tunajua pressure iko juu.
Yeah.
Usifanye kitu extra hard ndo ati ukuwe umetrend ama usifanye kitu mbaya ndo na life yako ndo ati ufurahishe mbogi. We fanya kulingana na pesi yako, si ndio? Siku moja itakuja kujipa. Unajua nilikuja kuona DJ Arika manze, kumbe pia Jamali chizi.
Jamaa alihangaikaga pia.
Jamali chizi manze. So nini entertainment industry manze tunailose na watu wakuwe rada, si ndio?
Tunaliu. Na watu serious pia.
Yeah, so siku zote manze, kama unajua umewatch video mpaka hapa hivi, najua tumevibe, piga subscription hapo, alafu like na comment section bado ni ya maana. Yeah, until next time, God bless.
God bless.